Katika makala ya leo nitaongelea kuhusu mchaichai. Mchaichai ni aina ya majani yapandwayo kwa ajili ya mahitaji ya binadamu. Asilimia kubwa huoteshwa pembezoni mwa nyumba kwa kusudi kubwa la kutumiwa kama kiungo cha chai kinachojulikana kwa jina la lemongrass kwa lugha ya Kiingereza na cymbopogon kwa lugha za wataalamu wa mimea. Majani yake yana harufu na ladha ya limau. Kwa hivyo hunywewa kama chai, yakiwa peke yake au kama mchanganyiko na majani ya chai. Lakini spishi kadhaa kama mchaichai hutumika mara nyingi kufukuzia-mbu. Michaichai ilianza kulimwa nchini Ufilipino mnamo karne ya 17, baadaye ukaingia katika nchi ya Haiti mwaka 1799, ambapo kilimo kilishamiri hadi mwaka 1917. Wataalamu wa mimea wakaanzisha mashamba ya mchaichai kwa ajili ya utafiti nchini Marekani. Miaka 1947 soko la mchaichai ulilasimishwa katika jimbo la California. Mataifa mengine kama India, Sri Lanka, Argentina, Australia na kusini mwa Amerika kwa asilimia kubwa sana walitilia maanani zao hilo hadi kufikia mwaka 1905. Wataalamu wa mimea kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni walifanikiwa kuibua faida rukuki za mchaichai na kupelekea kuenea dunia nzima. Wataalamu wa mimea na lishe walithibitisha uwezo wa mchaichai kuwa inasaidia kutibu na kudhibiti magonjwa kama maumivu ya tumbo, maambukizi katika njia ya mkojo UTI, inasaidia kusafisha figo na ini, matatizo ya moyo BP, inaimarisha utendaji kazi wa mishipa ya fahamu, inasaidia pia kudhibiti mlundikano wa mafuta katika mishipa ya damu, yani lehemu. Inaondoa sumu mwilini, inaongeza kinga za mwili yani CD4, inatibu saratani, inatibu kisukari aina ya pili, inatibu baridi yabisi, inaimarisha afya ya ngozi, inasaidia tatizo la kukosa usingizi, inatibu maumivu ya tumbo la hedhi, inatoa gesi tumboni, inatibu homa za mara kwa mara, kutapika na maumivu ya viungo. Wataalamu wa lishe na tiba kwa kutumia mimea na matunda walibainisha kuwa uwezo huo ni kutokana na kwamba zao la mchaichai limesheheni virutubisho mbalimbali ambavyo ni muhimu sana kwa afya ya binadamu. Virutubisho hivyo ni kama vile vitamini A, vitamini B1 ambayo inafahamika kama thiamine, vitamini B2 riboflavin, vitamini B3 niacin, vitamini B5 pantothenic acid, vitamini B6 pyridoxine, folate na vitamini C pamoja na madini ya potassium, madini ya chokaa, magnesium, manganese, copper, zinki na phosphorus. Mbali na virutubisho tajwa, mchaichai ni zao pekee ambalo viambata tiba vinapatikana kwa kiasi kikubwa. Ndio maana dunia inatizama kwa jicho la tatu. Kutokana na kemikali tiba kama luteoil, glycosides, quercetin, kaempferol, elemicin, catechol. Kutokana na kemikali tiba kama luteoil, glycosides, quercetin, kaempferol, elemicin, catechol, chlorogenic acid, citral na caffeic acid. Viambata tiba hivyo vinasaidia kudhibiti magonjwa hatarishi kama kupooza, aina mbalimbali za saratani, vivimbe mwilini, matatizo ya mifupa pamoja na magonjwa sugu. Mchaichai hutibu shinikizo la juu la damu na unene kupita kiasi. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Wisconsin mwaka 1989, mchaichai una virutubisho vya madini ya potassium pamoja na compound za lemono, citro na quercetin. Wataalamu mbalimbali wanabainisha kuwa virutubisho hivyo vinavyopatikana katika mchaichai vina uwezo mkubwa wa kuondoa mlundikano wa mafuta mwilini ambayo husababisha unene kupitiliza. Pia huondoa mlundikano wa mafuta katika mishipa ya damu, hivyo kuiruhusu damu kupita vizuri katika sehemu mbalimbali za mwili. Kuondolewa kwa mafuta hayo Katika mishipa ya damu hushusha shinikizo la juu la damu na kufanya mapigo ya moyo kuwa katika hali ya kawaida, sambamba na kudhibitiwa mlundikano wa lehemu katika mishipa ya damu hasa atel, kuifanya mishipa hiyo kuwa na afya njema, pia na kinga dhidi ya ugonjwa wa kiharusi. Namna ya kutumia. Kupata tiba hii, majani ya mchaichai yalowekwe katika maji ya moto kiasi cha vikombe 3 vya chai. Weka majani 4 hadi 6. Mgonjwa anywe maji hayo kiasi cha kikombe kimoja cha chai kabla ya kula chochote, asubuhi, mchana na nusu saa kabla ya mlo na jioni kabla ya chakula cha jioni. Mgonjwa anaweza kutia sukari kwa kiasi kidogo mno. Tafiti zinabainisha kuwa mtu mwenye matatizo ya shinikizo la juu la damu akitumia tiba hii kwa muda wa miezi 2 atakuwa ameshaondokana na tatizo husika. Mchaichai inatibu kisukari. Wataalamu wa tiba kwa kutumia mimea na lishe walibainisha kuwa katika zao la mchaichai kuna kirutubisho kinachofahamika kwa jina la citro. Tafiti mbalimbali zinaelekeza kuwa kirutubisho hicho huweka sawa kiwango cha insulini mwilini, hivyo kwa wagonjwa wa kisukari ambao kiwango chao cha insulini ni kidogo, wanapotumia mchaichai wanapata faida kubwa kuudhibiti ugonjwa wa kisukari. Ifahamike kuwa insulini ni kichocheo kinachotokewa na tenzi ya kongosho ambacho kina kazi ya kuweka sawa kiwango cha sukari mwilini. Iwapo insulini itakuwa ndogo sana, basi sukari itaongezeka na kusababisha athari mbaya katika mifumo mbalimbali ya mwili. Jinsi ya kutumia. Kupata tiba, majani ya mchaichai huchemshwa katika maji, kisha maji hayo kiasi cha kikombe kimoja cha chai yatiwe unga wa tangawizi kiasi cha vijiko 2 vidogo. Mgonjwa anywe maji hayo kiasi cha kikombe kimoja asubuhi kabla ya kula kitu chochote na jioni kabla ya chakula cha usiku. Tiba hii itumike kila kwa muda wa mwezi mmoja. Mchaichai hutibu vidonda vya tumbo. Mchaichai ni chanzo kikuu kinachoweza kutibu vidonda vya tumbo. Na chanzo kikuu cha vidonda vya tumbo ni bakteria wanaofahamika kama Helicobacter pylori. Wataalamu wa lishe wanabainisha kuwa kirutubisho cha citro kinachopatikana katika mchaichai kina uwezo mkubwa wa kudhibiti bakteria hao hatari na hivyo kutibu ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Jinsi ya kutumia. Chemsha majani 10 ya mchaichai kwa maji kiasi cha nusu lita. Mgonjwa anywe maji hayo kiasi cha kikombe kimoja asubuhi na usiku kabla ya kulala. Tatizo la maumivu makali wakati wa hedhi na kuvurugika kwa mzunguko. Wataalamu wa tiba kwa kutumia mimea tiba na lishe walibaini kuwa kunywa chai iliyotengenezwa kwa kuchanganywa mchaichai na tangawizi ni tiba kwa tatizo la maumivu makali ya tumbo yanayosababishwa na hedhi pamoja na kurekebisha mzunguko wa hedhi. Jinsi ya kutumia. Kupata tiba hiyo, majani ya mchaichai huchemshwa katika maji. Kisha maji hayo kiasi cha kikombe kimoja cha chai yatiwe unga wa tangawizi kiasi cha vijiko 2. Kisha mgonjwa anatakiwa kunywa mchanganyiko huo vijiko 4 vikubwa mara 4 kwa siku kila baada ya masaa 3 ndani ya siku 7 hadi 14. Mchaichai husafisha figo pamoja na ini. Unywaji wa chai uliotengenezwa kwa mchaichai husaidia kuondoa sumu na takataka mbalimbali mwilini. Hii husaidia figo na ini ambayo huhusika na kazi ya kuondoa sumu na taka mwili. Hivyo ogani hizo huimarika pindi sumu na taka mwili vikidhibitiwa kwa kiwango cha juu, hasa kwa kutumia lishe rafiki kama mchaichai. Jinsi ya kutumia. Wataalamu wa afya hushauri unywaji wa chai hiyo japo kikombe kimoja asubuhi na jioni ili kupata faida hiyo. Mbali na faida lukuki katika tasnia ya afya, bidhaa zitokanazo na mchaichai zinazidi kuonekana kila leo sokoni. Wakulima wa mchaichai hunufaika kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na mazao mengine. Hekta moja inakadiriwa kutoa lita 1 ya mafuta ya mchaichai ambayo dhamana yake ni milioni 7 za Kitanzania.
Mafuta hayo mbali na kutumika kutengeneza dawa za aina mbalimbali kwa ajili ya binadamu, pia inatumika kutengeneza sabuni, manukato, mafuta ya kupaka pamoja na losheni.